Naam.
Msimu ujao watakuwa natia bidii kweli kweli.
Bila shaka.
Haya basi, nilikwambia kwamba hadi naye afisa mkuu mtendaji wa timu ya Police FC, timu ya Police Bullets, huyu ndiye mshikilizi wa lile dau la polisi, kwani anashikilia soka na kuhakikisha kwamba wachezaji wanalipwa, wachezaji maslahi yao yanaangaliwa kabisa, ili wasije wakawa ombaomba kama wa timu zingine. Ndio maana Police FC na Police Bullets haujaona kwenye mitandao kwamba wamefungiwa nyumba, mara hana sabuni, hana nini.
Naam.
Jamaa mwenyewe anaitwa Chris Oguso, yupo hapa leo.
Naam. Naam.
Nimemtuka kofia ya CEO peke yake, ana majukumu mengine ambayo kidogo ni ya usalama wa kitaifa.
Mm. Naam.
Sasa tuzungumzie sasa timu ya Police Bullets, timu ambayo imefanya vizuri, timu ambayo imeshinda ligi kabla ya ligi kukamilika, manake bado mna mechi dhidi ya Bunyore Girls ambayo inakuja.
Naam. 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 Naam.
Safari yao imekuwaje, na tangu wakuja kwenye mwavuli wa Police FC ama mwavuli wa polisi, idara ya polisi, wameboreka kweli kweli?
Naam. Naam. Mwanzo kabisa tuanze pale tulivyojuma kidole. Kuna kitu inaitwa club licensing. Shirikisho imesema kwamba na CAF lazima kila mtu aregister club licensing. Kwa kuwa lazima kila timu ya ligi kuu taifa iwe na timu ya wanadada.
Ya wanadada
So tukaona hii mambo ya kwenda eti kuwa na mawasiliano na timu ndogo ili mnafanya tu hamna.
ili mchukue wachezaji.
Mwenyekiti wangu Nyale Munga akaongea na bodi yetu ya utendaji kwamba tufanye vipi kitu, sitaka kununua timu, na mwenye Thika Queens akajitokeza na mheshimu huyo mzee chairman akakubali kutuuzia hii timu, tukatafuta hela tukaweza kununua timu. Tukuja katika tutapatia jina gani hii timu? Mara mwenyekiti anasema Starlets, mwingine Queens. Sisi tukasema bana, Queens na Starlets ziko kila sehemu bwana. Sisi tatu ikuwe risasi.
Risasi ndio ngao yenu.
Yani wakiingia ni risasi, yani itakuwa tu risasi risasi risasi, twende. Basi tukawaita Kenya Police Bullets FC. Ya pili tukasema nani atakuwa kocha? Tukaweza kuendea mwanadada wetu Beldine Odemba, mama mzuri kabisa, mama mzuri, tunakupenda kwa ufasaha, una akili nzuri za kucoach timu, na akakubali.
Odemba na tajriba kweli kweli.
Alitupatia kauli moja, tumruhusu mwenyewe achague wachezaji na benchi lake la ufundi. Tukamwachia jukumu hilo, na pia akatuambia lazima tulipe mshahara na winning allowance ya wachezaji na benchi lake la ufundi. Tukakubali, na akatuambia kwamba matokeo mtayaona mwezi wa 5. Tukaanza ngoma mpaka wa leo bado tuko unbeaten. Wiki moja iliyopita kabla niende Ulaya, nimewaandikia kwenye mtandao wasichana wangu wa Bullets, kawaambia bana we, itakuwa raha vipi ukishinda taji kabla ya mechi moja kuisha? Fanyeni bidii kwamba tarehe 26 Mei ndio tutashinda taji letu. Na kweli Jumamosi wameweza kupiga mtu mabao 6-2, kashinda taji.
Na ukashinda taji. Hii ni baada ya Vihiga Queens kuteleza na kupiga sare kweli kweli.
Yaani mimi sihesabu Vihiga Queens.
Iliwauma kweli.
Hiyo ni ya kwao kaka. Sisi yani sisi tuendea taji. Sisi madhumuni yetu ni taji. Hatuna madhumuni ya timu zingine. Maana yake in soka wanasema shinda zako.
Win your matches.
Shinda za kwako.
Usikuje ukae na Arsenal unataka Arsenal Tottenham wakushikie Man City.
Ati ule anafanya, unajua nyinyi mashabiki wa Arsenal mna mambo hayo nyinyi. Eti wale wameenda vipi? Ndio maana mnacheza mara
Tuzuie huyo.
ndio mnaanguka. Lakini hiyo shinda ya kwako. Sasa kocha wetu Bedina anasema kila siku, kila game ni finali. Kila game finali.
Kila mechi finali. Piga mtu kuua. Usisubiri.
Na raha ilioje kwamba kombe inaenda kukabidhiwa katika kaunti yangu Vihiga. Katika ule uwanja wetu nakumbuka wa Chris Oguso Tournament Mumboa hapo.
Chris Oguso Tournament, Mumboha Stadium.
Rais vipi kaka, raha gani hiyo kaka?
Yaani Bunyore wakikuja hawana chao.
Tena
Wapende wanapigwa, wasipende wanapigwa tu.
yani ni finali hiyo siku bado. Bado ni finali. Na wanadada wetu wanajua kwamba hiyo siku bado ni finali. Yaani sisi tumeshinda ligi kweli, lakini bado tuna finali ya mwisho. Iko pale Bunyore. Na ningeweza kualika watu wangu wote wa Vihiga wananijua. Wale mashabiki wote wa Chris Oguso Tournament, tukutane pale Mumboa, ile finali yetu tu. Nataka tuipige hapo vizuri. Nataka wachezaji wangu washuke kwa ndege na watoke kwa ndege.
Mtoke pale ushuke Kisumu.
Waende polepole, wapige ngoma yao, wachukue kombe lao, ndege na kurudi polepole.
Pande tu rudi Nairobi.
Basi ndoto yetu kusema kweli imekuwa kwamba tunataka tuwakilishe nchi katika CECAFA. Manake tuwatolee Vihiga na Ulinzi Starlets Kongole. Wamekuwa upinzani wazuri, ndio wametupatia hiyo motisha ya kuweza kila siku tunaamka na hekima kwamba lazima tushinde. Lazima tushinde. Kama tungekuwa na wapinzani kama wale, then hata tungefikisha kwamba kusema mpaka wa leo hatukuwa unbeaten. Wamekuwa wapinzani wazuri na mimi ningependa kutolea kofia. So sisi tulikuwa tunasema mwanzo tushinde ligi kuu taifa ya Kenya ya wanadada, kisha tuende CECAFA. Na madhumuni yetu haswa ni kwenda Champions League ya wanadada. Manake lazima tushinde CECAFA ndio tuende. Coach tumemwachia jukumu tena, atafanya usajili 1 2 3 ili kuweka nguvu katika kikosi ndio kipate nguvu ya kucheza wapi? CECAFA. Na mtaona majina mazuri yakija, majina tajika, tunaweza kuwachukua waje.
Umesema watu wa Mahanga, watu wa Majengo, watu wa Madzu, Emuhaya,
Majengo, Emuhaya, Madzu, Vihiga, Sabatia, Luanda, Maseno, tukutane Mumboha.
mkutane pale Mumboha.
Ule ule wenyu tu, kijana wenyu wa nyumbani, Chris Oguso.
Lakini nikuulize, sijawahi kuuliza swali hili moja kwa moja, hata kama tutazungumza kwa simu sijawahi kuuliza.
Naam.
Leo nikuulize tu hivi, ni kazi kiasi gani kwamba ndio Chris Oguso na familia yake, lakini Chris Oguso ni baba ya watu wengi, ni baba ya wachezaji wa Police FC, ni baba ya wachezaji.
Naam. Naam. Wananipeleka mbio kwanza wanadada. Mwanzo Njeri wewe. Hanipi yani, sipumui hivi yani.
Ni kazi kiasi gani hii?
Sema la ukweli, mwanzo ni discipline. Yani self discipline. Mkuu wangu Nyale nilikuwa mwanafunzi wake 1996.
Jenerali mwenyewe.
Yes, pale Kiganjo. Na kuna aina mbili ya discipline. Moja ni enforced discipline. Ya pili ni ile yako mwenyewe, self discipline. So ukiwa na self discipline na ongeze na enforced discipline, unakuwa na discipline marudufu. Sasa ukiwa na discipline marudufu unaweza kuwabeba watoto wengi sana. Kitu ambacho kinaleta tatizo katika soka letu ni ulaji na uporaji wa fedha za wachezaji. Hilo kwangu, hata mimi TM wangu anaweza kuniandikia list na akaweka mtu ambaye hakwenda kikosini, nitatoa. Because I can't afford to pay mtu ambaye hakufanya kazi. Mimi nitafanana vipi nikienda katika board langu, board of trustee, waniulize huyu mbona hakwenda na sio kamlipa? I will look out of place. Sasa mimi hiyo self discipline na honest and transparency. Sasa hivi mimi niko na mtandao wa account yetu ya Police FC. Ina kitita kizuri ya pesa, lakini hata nikiumwa na njaa nyumbani kwangu siwezi hata toa ndururu.
Hawezi, hauruhusiwi.
Si kwamba siruhusiwi, ninaweza tu, lakini siwezi.
Unaweza ukatoa, nidhamu yako haikuruhusu.
Yaani nidhamu yangu hainiruhusu. Ndio maana watoto wangu ni wengi. Betika kwa mfano, nimekuwa na wewe nyumbani, imenidhamini tournament yangu miaka 7 sasa, na ananipatia pesa nzuri, na and I'm able to account for all that money, na niwapelekea report na wanaridhika.
Mara miaka 7 na bado wameendelea kuthamini.
Na hata wakija kwa ground, tumekuwa na wewe, wanaona kweli huyu amefanya jambo hilo.
Yeah.
So kukuwa baba ya watu wengi lazima uwe na nidhamu ya binafsi, alafu hiyo nidhamu pelekea wengine, na ndio imefanya mpaka hata mimi katika kazi yangu ya upolisi imenifikisha pale kwa sababu ya nidhamu. Naam.
Haya basi, tukimalizia, wewe ni mtu ambaye unasema na rais moja kwa moja, unaonana na yeye ana kwa ana, ulikuwa naye Marekani, umesafiri naye mara nyingi, na siku zote tunajua kwamba soka ya Kenya ina shida.
Naam. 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 Naam.
Kenya Police ndio haijawahi pata pesa moja kwa moja kutoka kwa rais, eti kwa sababu ni Kenya Police manake ni timu yake.
Naam.
Hapana, haijaipokea.
Naam.
Labda mnazungumza naye kumwambia bana, saidia hii soka ya Kenya, lakini pia akija kusaidia lazima tupate mambo yakiwa sawa, asije tu kwamba mwage pesa ziingie mifuko ya watu.
Naam. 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 Nafikiria katika serikali ya Kenya kuna kitengo maalum kinachoshughulika mambo ya spoti. Hapo kuna waziri Mheshimiwa Ababu Namwamba na watu wengine.
Hapo unajificha, hapo unajificha.
Na mimi kazi yangu ni ya usalama.
Binafsi kama
Mimi ningependa sana hata Police FC waweze kualika katika Ikulu. Niko Ikulu kila siku, lakini siwezi vunja mkataba huo kumwendea rais kuweza kumzungumzia maneno kibinafsi ya Police FC. Nidhamu ndio hiyo bado hainiruhusu. Lakini najua siku moja Rais ataweza kusikia na aseme, ah, hii timu ya polisi vipi hii? Lakini kwa niaba yangu ya kazi sina ruhusa.
Huwa natazama, huwa najua.
Bila shaka itafika siku moja na ataweza, lakini mimi siruhusiwi kwenda kando na maadili yangu ya kazi kuweza kuongelea mambo ya mpira na rais. Yangu pale ni kazi ya ulinzi na wacha niifanye kwa ufasaha mzuri. Kama ataweza kusikia kutoka kwa watu wengine, kila laheri. Lakini pia rais mimi namheshimu na ni mtu pia anatizama na anasikiza na anajua kile kinachoendelea katika soka ya Kenya. Bila rais pia tukubali, hatungekuwa tumerudi katika sheria FIFA calendar.
Kalenda hamna.
Yeye ndiye amesikiza na mwenyewe katika ufasaha yake mwenyewe amefuatilizia na tukarudi. Pia unaona kuna mambo ya election inatusumbua hapa na pale. Najua pia atatuweza kutusaidia, anasikiza, atatusaidia, atatufanyishia.
Anasikiza.
Naam.
Haya basi, mwisho kabisa kwa sekunde 30, msimu ujao Police Bullets, Police FC, tutarajie nini?
Naam. Naam.
Maanake huu msimu ushakamilika.
Polisi Police Bullets hata sitaki kuongelea zaidi. Maana yake tayari wao washalenga shabaha yao. Na ni ile ile tu. Wao hawatabadilisha. For Police FC nataka kuwahimiza kwamba gentlemen, you have the best team in this country. You can make it. Tumechekelewa kwamba tuna wakongwe, lakini the experience is the best teacher. FC wamekuja, wameonja experience, wameshindwa kupenya. So next year Gor Mahia wameponyoka, next year na kuhakikisha kwamba tutakuwa mabingwa wa ligi kuu taifa ya Kenya.
Shukrani sana afisa mkuu mtendaji wa Police FC, Police Bullets, idara ya polisi kwa jumla, Bwana Chris Oguso kwa kuingia nanyi kwenye studio na kusema nami, na kimekuwa ni kipindi Zilizala Viwanjani.
Asante sana. Asante sana.
Hapo kesho mtaendelea vivi hivi, Mwenyezi Mungu akiridhia. Hassan Jumaa atakuwa nanyi moja kwa moja mbashara kutoka eneo la Eldoret, kisha baadaye atakamilisha safari yake huko Bungoma. Mimi ni Jeff Mogire, asante na kwaheri.